Leo tunaongelea mada inayosema kuna uhusiano gani kati ya mazingira na afya za binadamu.
Uhusiano gani kati ya mazingira na afya za binadamu? Kuna utafiti bibi ambao umefanywa na mashirika ya afya ambao unasema kwa wastani zaidi ya watu milioni 5 duniani hufa kila mwaka kutokana na magonjwa yanayohusiana na mazingira kutokuwa safi. Na inasema zaidi ya asilimia 62 ya watu duniani wanaishi kwenye mazingira ambayo hayapaswi binadamu kuishi.
Sio mazuri, machafu.
Sasa tukasema tukiangalia nyumbani kwetu watu wanaishi karibu na mitaro, mtu ukitoka nje, mtu kuna watu wamezoea harufu, yaani mtu ule wanakaa kufanya kazi labda wanakaa karibu na kiwanda cha ngozi labda, harufu yao ni kawaida.
Mtu anakaa hapa dampo lile pale, tena ndio linatupwa takataka.
Mwingine anakaa hapa kiwanda cha simenti, yani ni kawaida, watoto wanazaliwa pumzi ya kwanza navuta ni simenti. Unajua kuna mazingira ambayo binadamu wengi tunaishi nayo. Sasa tuongee na Watanzania.
Kwanza uhai wa mwanadamu, mwanadamu anavyoishi anahitaji kuvuta hewa, anahitaji kula chakula, anahitaji kutoka hapa kwenda pale, na hivi vitu vyote vinaathiriwa na mazingira. Naona kwa mfano kama hewa ikichafuliwa kwa sababu ya viwanda na shughuli mbalimbali za mwanadamu, moja kwa moja manake hewa ikiharibika na mwanadamu hii hewa anaivuta, itaathiri uhai wake. Chakula anachokula kinazalishwa kwenye mashamba na kuna vitu vingi kama ukisoma ukijifunza kitu kinachotokea mpaka mmea unakuwa na nini, utajua kwamba vitu vyote hivi vinategemea sana mazingira, ambayo sasa mwisho wa siku mwanadamu anakula hicho chakula. Kwa vyovyote mazingira na mwanadamu, yani kitu ambacho huwezi kuvitenganisha.
Watanzania wengi sana tumeyazoea mazingira ya aina yoyote yani. Kwa hiyo sasa kuboresha yale mazingira yawe safi, najua hata serikali yetu inayafumbia macho kwa sababu kuna mitaro mingi sana inatiririsha maji ndani ya majumba ya watu, lakini sema halmashauri za jiji zinayafumbia macho.
Unakuta saa ingine unakaa sehemu pia kwa pembeni yako umepanga hapa pembeni yako na viwanda vya mbao. Kama kipindi tuseme cha mvua ndo kinakuwaga kipindi kigumu sana cha mazingira.
Mfano mzuri huko Mikocheni pale karibu na TMJ.
Naam.
Mvua ikinyesha kidogo nyumba za watu zinajaa maji, matakataka nini na nini. Kwa hiyo sasa mitaro yenyewe kwanza haipo.
Sababu maji yanaingia mpaka ndani ya nyumba za watu, na maji hayo kubwa zaidi huwa yanatoka kwenye vyoo vya watu. Yaani watu wamefungua maji, sasa yakisombwa kule ni kwamba yanaingia mpaka chumbani kwa watu.
Watu wanapokaa sehemu kwa wingi, basi mazingira kwa vyote vile yataharibika. Lakini watu wanapokaa wachache katika eneo kubwa, mazingira yanakuwa safi.
Kwa kila Mtanzania anatakiwa kujifunza swala la mazingira kwamba ili uwe na afya bora lazima uwe na mazingira ambayo yatakufanya wewe kuishi katika maisha bora na mazingira.
Lakini mimi ninachoona kwamba ili tuweze kuwa safi kama hao wenzetu wa Marekani na Japani na kwingineko, mimi nafikiri hawa viongozi wasingewekwa sehemu moja. Viongozi wetu tungetaka kama hivi waziri mkuu akae Mbagala, waziri wa elimu akae nani Mbezi, waziri wa afya akakae Kawe.
Ndio itaboresha miundombinu.
Dani, hivi mawaziri wote wanakaa nyumba moja au pamoja?
Hivi ndio maeneo kama hayo
Sio na sehemu lao nyumba za mawaziri.
wana sehemu zao maalum wale. Kwa hiyo maeneo kama hayo niliyoyataja, viongozi
Na maeneo yao mazuri.
Umeona?
wakiwekwa kule kwamba waziri mkuu anakaa Mbagala, waziri wa afya anakaa Kigogo, waziri wa elimu anakaa Manzese, basi yale maeneo mimi na uhakika yatatengenezwa, yatakuwa safi.
Hebu tuone ninga yetu tumuone mtaalamu huyu kutoka NEMC, alafu tukirudi hapo Baraza la Mazingira Tanzania, alafu turudi kuendelea kudadavua hili swala.
Magonjwa yanayosababishwa na uhifadhi duni wa mazingira ni kwanza kuna kuhara na kuna maambukizi ya kifua. Magonjwa mengine ni kama malaria. Shughuli ni nyingi zinazosababisha magonjwa hayo niliyotaja hapo mwanzo. Ni kama kutumia maji yasiyo safi na salama kwa kunywa, shughuli zinazochafua hali ya hewa, kwa mfano matumizi ya nishati isiyo safi, yaani nishati yenye kemikali mbalimbali ambazo zinaleta athari kwa afya ya binadamu. Pia makazi holela, kwa mfano watu unakuta wanajenga nyumba ambazo zimebanana, hazina sehemu za kutupa taka, vyoo pia vinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa vijidudu ambavyo viko kwenye Vyoo au sehemu za taka ambazo ziko ovyo kuweza kumfikia mwanadamu. Madhara ni kama kwanza kifo, kwa sababu kumbuka mtu akiugua malaria asipotibiwa vizuri anakufa. Kuhara pia, mtu anakosa maji mengi anaishia kufa. Madhara ni kama hayo. Pia tunapoteza nguvu kazi. Kumbuka mtu akiumwa hawezi kwenda kazini, hawezi kuzalisha. Kwa hiyo hata ile nguvu kazi inapungua makazini.
Haya, tumeona madhara ya mazingira kuwa machafu. Dada katikati, Watanzania wanajua hili, tunajali au leo kwa sababu tumekuta kwenye daladala, tutaenda kazini tutaongelea, lakini tukishuka
Siku hizi Watanzania wengi tumetokana tu kwenye mavazi, yaani mtu anapoamka anaangalia vipodozi vangu viko wapi nikajipodoe, lakini sasa kwa bahati mbaya kwake kukitokea tatizo, ukienda ndio unajua kwamba huyu mtu anathamini tu mwili wake. Na ndio maana siku hizi magonjwa yamekuwa mengi, kila siku malaria, mtoto anaharisha, vitu vimekuwa vingi kwa sababu mtu aangalii mazingira yake. Mtu anakaa katika nyumba yake mwenyewe, yani hakupanga, lakini hana chombo cha kuwekea takataka. Yani anacho tu transparent ambacho yani kikijaa anakusanya anarusha sehemu nyingine, ajui kwamba hizi takataka inatakiwa nichimbie shimo, aidha nizifukie au nitafutie alternative yoyote. Lakini mtu anakaa ana kidisposable tu hapo, anaweka taka mbili tatu, anachukua anarushia. Mtu anakaa anasubiria tu mvua inyeshe, nitafanyaje? Anapasua chini ya choo chake, uchafu unatoka, lakini yeye kashaoga kashavaa, anaenda. Ndio maana
Ukikutana naye kwenye daladala safi,
humjui kabisa kama ni yeye, lakini ukienda nyumbani kwake kukitokea tatizo ndio utajua kwamba watu sasa hivi wanathamini tu miili yao na amevaaje, amekula nini, lakini mazingira hayathamini kabisa.
Sisi kama Watanzania ni kwamba imefikia mahali tumekata tamaa, hakuna mpangilio wa usafi mijini. Katika Tanzania yote mimi nimewahi kusikia tu Moshi sijui ndio inafanya vizuri, lakini nilikozunguka zunguka mi kote uchafu,
mazingira mabaya.
mazingira mabaya, magonjwa mengi. Na hii inatokana na nini? Watu walianza wanafanya usafi, wanakusanya taka kama tunavyoziona pembeni mnavyosema, zinakaa pale mpaka zinarudi kule zilikotoka. Ikafika pahali kila mmoja anataka kuwa angalau kwake kuwe safi, wanabeba kwenye mitaro ndiko wanakotupia, uchafu unarudi pale pale.
Mtaani watu wanahisia pia, hebu tuende tuwasikie, alafu mada iendelee.
Panda chuma konda funga mlango, okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana ise, tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa bari shot.
Mahusiano ya magonjwa na mazingira ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja.
Kama mahali ni kuchafu, lazima upate magonjwa.
Kwa sababu magonjwa mengi yanatokana na mazingira kama machafu, manzi nini, maambukizi lazima yatakuwepo tu.
Kwa mfano, tunaposema kipindupindu, malaria, vyote ni madhara ya uchafu.
Mazingira yanatakiwa yawe masafi, ndio magonjwa hayatapatikana.
Panda chuma konda funga mlango, okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana moka ise, tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa bari shot.
Mtaani tumewapata, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Mikakati ya makusudi kusafisha miji yetu haipo,
Nadhani usimamizi tu wa hizi taratibu za usafi hauko vizuri. Kwa mfano nazungumza habari za kusema kama kuna kiongozi wa mtaa ameona mtu anafanya jambo ambalo linaharibu, linachafua mazingira, awajibishwe.
na tatizo linawezekana linakuja mpaka tunalaumu viongozi kwamba hawajali, sijui mwenye serikali za mtaa, sijui nani. Inawezekana na wao wanashindwa, kwa sababu we unawahimiza watu wafanye usafi, wanarundika pale, kesho uchafu unarudi mle mle walikosafisha. Kesho kutu utashindwa nguvu ya kuja kuwahimiza kwamba twendeni.
Kwa hiyo utaratibu kabisa wa kumwajibisha na kumbana mtu mpaka anaona anaogopa. Ukifika Moshi, mimi Moshi nimefika, huwezi kuchukua hata ile ganda la pipi kutupa chini kwa sababu unaogopa mazingira yako vile. Kwani aliyesimamia, aliyesababisha hii hali ni nani? Nadhani viongozi walikaa, viongozi wamekuwa na msimamo na wanahakikisha kweli vile vitu au mikakati walioipanga wanaisimamia vizuri. Kwa hiyo naamini hata hapa Dar es Salaam popote tu inawezekana.
Ile ni kujipanga tu, siku gani watu wanakuwa, unakuwa labda kwenye nyumba hii anatoka mtu mmoja, kwenye nyumba ile anatoka mtu mmoja, tunafanyia mtaro wetu usafi. Unafanyia mtaro ni usafi, basi inawezekana kabisa.
Uwekwe mkakati Uwekwe mkakati ambao utasimamiwa na viongozi.
Na nani?
Ni viongozi tu peke yake, na viongozi ni wale ambao tunaishi nao, ambao wanajua mazingira yetu kwamba Manzese sasa ni chafu. Sasa Manzese ni chafu, je, ni nani anayehusika kusafisha? Ni sisi wenyewe. Sisi tutasafishaje? Lazima
Sasa kama umeambia viongozi wanaishi Masaki, wewe unakaa namba na
hapana, tunavyosema viongozi tunaenda mbali sana, hatujui haki zetu sisi. Viongozi sio kwamba waziri ama mbunge au nani, hapana, au rais, sio kweli.
au rais,
Rais yeye ana mambo mengine ya kufanya, lakini viongozi naosemea mimi, tunaochagua mabalozi wale wenye viti wa madiwani wale wenye viti wa serikali za mitaa wale wajumbe wale, ndio wanaowajibika.
diwani.
Swala la mazingira nasema hivi kwa sababu labda mwananchi hajapata elimu ya kutosha, kwamba kwa mfano tuchukulie pale Ubungo tulipotoka, si ndio? Wameanzisha ulinzi shirikishi, lakini wananchi wanakuja anakojoa pale, anakamatwa, hajui. Hususan mtu ametoka vijijini, labda amezoea kukojoa kwenye mazingira ya mazingira anayoishi, anakojoa tu ovyo na nini, lakini anapofika mjini hajui kama akikojoa anafanya kosa. Kwa hiyo elimu inachangia mwananchi kutokujua, eh? Kwa hiyo tufike mahali tupewe elimu katika vyombo vya habari, vipeperushi, ili mwananchi aweze kujitambua kwamba ninapofanya hivi ni kosa.
Tunafika mwisho wa mada kwanza bibi, watu wameongea mengi, suluhisho zimetolewa nyingi. Wengine wanasema elimu itolewe bibi, wengine wanasema tuwakaribishe viongozi wetu kwenye makazi yetu, waziri mkuu akae Mbagala, mawaziri wengine wakae Manzese na kadhalika. Na wengine wanasema mwisho wa siku ni kujifahamu na kujitambua, awareness. Na hiyo nakubaliana nao, ni kujifahamu, unastahili kukaa mazingira masafi. Kumbuka hiyo, wewe ni binadamu bwana.
Ni kweli kabisa. Wengine sasa tusiwape lawama viongozi wa ngazi za juu, tuna viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe wa mashina, nao wanapaswa kuwajibika kwa jamii.
Sisi kama Daladala tunaendelea kutoa elimu, tumeongelea hili swala. Kwa hiyo maamuzi ya usafi na mazingira yako yako juu yako mwenyewe. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.